Asante sana kwa swali zuri. Mwaka huu tuna tuzo za aina tatu. Tuzo ya kwanza tunasema hii ni tuzo maalum. Hii inatolewa kwa viongozi wetu wa kisiasa na ambao sio wa kisiasa, ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuchangia maendeleo ya muziki nchini Tanzania. Kwa hiyo tuzo maalum itakuwa ni tuzo moja tu ambayo itatolewa siku hiyo. Na yenyewe pia inapita kwenye mchakato. Utafiti, amefanya nini, alifanya nini, ametendea nini, ametendea nini. Kwa hiyo hiyo nayo tutaitoa kama tuzo maalum. Kwa hiyo la pili, tuna tuzo, tunasema hizi tuzo za heshima. Tuzo za heshima hizi huwa zinatolewa either kwa msanii au kwa taasisi ambayo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwa tafiti yetu tunaona kwamba hawa wameleta mchango mkubwa sana katika jamii. Lakini mwaka huu hizo tuzo za heshima zitatolewa kwenye taasisi zetu. Sasa taasisi zinazojishughulisha, kuna NGOs, kuna kampuni, kuna taasisi za serikali, kuna hivi. Kwa hiyo tumechakata kwamba awamu hizi tuzo zitakwenda kwenye taasisi ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuendelea kuleta mageuzi na mapinduzi chanya katika sekta yetu ya muziki nchini Tanzania. Lakini pia ndo tuzo za tatu sasa ndo hizi tuzo ambazo wasanii wetu wanawania, ambao nimetoka kuelezea mchakato mzima ulivyokuwa. Lakini kipekee kabisa tena katika tuzo hii sasa tutakuwa na utoaji wa vyeti maalum. Sasa hivi vyeti maalum pia vitakwenda kwa wasanii ambao wamekuwa wakongwe kwenye tasnia, wameleta mchango mkubwa katika kila musical genre. Tunaangalia kwenye taarab, tutaangalia kwenye muziki wa dance, tutaangalia kwenye muziki wa injili, tutaangalia kwenye muziki wa kizazi kipya, tutaangalia kwenye hip hop. Lakini kote huko tunasema tuna watu ambao katika tuzo hizi pia ni muhimu watajwe na kupewa vyeti maalum kwamba hawa pia wamekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo pia itakuwa ni component ambayo inakwenda kupamba tuzo za mwaka huu 2022, tuzo mwaka jana 2022 ambazo zinatolewa tarehe 29 ya mwezi wa 4 2029 pale 2023 Superdome Masaki.